Mimi ninayo machache ambayo ningeliongelea kwamba mambo ya GACHAGUA, yeye walipomchagua 2022 wakiwa na rais akiwa yeye Ruto mwenyewe ndiye atuletea wa Kenya. Tukuwa tunamjua GACHAGUA, lakini Ruto yeye alimleta akasema huyu mtu mzuri tafanya naye kazi. Akasema nyi wa Kenya nimewaletea mtu mzuri, lakini tunashangaa kwamba amefikia mahali anasema GACHAGUA ni mtu mbaya. Na sasa sisi wa Kenya tunajiuliza ni kwa nini anasema yeye ni mtu mbaya. Ameona nini yenye GACHAGUA amekosa yenye yeye hakukosea Uhuru Kenyatta, yenye ambayo hata Wakenya wakiangalia hakukosea Uhuru Kenyatta. Kuna mambo mengi ambayo alikosea Uhuru Kenyatta, lakini Uhuru Kenyatta hakuchukua hatua ya kumuondoa, alivumilia. Yeye angevumilia amalize kwa miaka 5 na uachane na achukue mtu mwingine. Sisi kama Wakenya tumekuwa na huzuni kwa sababu sio vizuri ukitendea mwenzako. Wakati mwenzako anakusaidia, jaribu kushukuru, kusema kwamba ulinisaidia na tukafika mahali hapa. Najua kwamba kulikuwa ni ugumu kwamba angelipata hii kiti, lakini GACHAGUA ndiye amesababisha akapata hii kiti ya president. Ndiposa anazunguka zunguka akisema atatenga, atatenga kwa sababu ya GACHAGUA. Na ni saa hii amefikia wakati anasema aende. Sasa ni kwa nini amefikia? Angetuambia, angekuja plain akiwa president, atuambie GACHAGUA alifanya kosa hili kubwa ambayo niliona hawezi kaa pamoja na mimi, kwamba tulikuwa na hii tunakosania na hii. Sisi tunasema kama jana ilikuwa ni kitu ambayo inaonekana tu wazi kwamba hii ni siasa. Kwa nini? Wakati mambo ilikuwa bunge, wabunge waliharakisha, hata wataki kusikiza mambo ya GACHAGUA, wanaharakisha kwa sababu wako mbioni kumuondoa. Tumeona tena kwa Senate jana, jamaa amesema kwamba yeye ni mgonjwa. Mtu akiwa mgonjwa, unajua ugonjwa huwezi sema itakuja lini, lakini ilikuwa abruptly akakuwa mgonjwa. Angetulia, alikuwa aliomba, wakili wake waliomba kwamba wangepewa muda ambao mteja wao angelipata nafuu akuja ajibu mashtaka.
Tulipata swali kwamba naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais amesema kwamba anaendekeza siasa ya ukabila. Je, unahisi kwamba jinsi ambavyo wameondolewa kwenye kiti, watu wa Mlima Kenya watazidi kuwa free na rais?
Kwanza ningelisema kwamba yeye ameweka uadui kwa sababu ambapo walipochukua GACHAGUA kwamba yeye alikuwa na warepresent kwa ile mkataba wao, kwamba walikuja kila jamii ilikuwa inakuja na mkataba wao kwamba utatupea hii. Sasa GACHAGUA alikuwa anatetea wale watu wa mlima kwamba kile ambacho tulikuambia utuletee hujatuletea. Sasa ndio walikuwa wanamsukuma, sio GACHAGUA alikuwa anataka, alikuwa anasukuma kulingana na vile agreement yenye walifanya. Naona kuna uadui mkubwa kwa sababu kama saa hii ametangaza Kindiki, hakuna furaha ambayo watu wanashangilia wanasema amefanya mzuri. Yeye angelionea kwa hiyo ile amecreate ile uadui ambao hautaisha. Si kile ambacho tungelisema kwamba yeye angekuwa kama rais, angewaangalia shida ni nini, angetatua na ambie GACHAGUA, nimeona kweli, amuonye, amwambie tuvumiliane kwa hii miaka 5, ikishaisha mimi nitateua mtu mwingine na wewe ujikate uende, kuliko anamharibia hivi. Na jamaa alimsaidia. Haya, kwa majina naitwa Simon Lijodi, mkaaji wa Kakamega, mfanyabiashara wa hapa Kakamega.